Na mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, ripota kwa nguvu Mika Ndaba, nyuma ya kamera akiwa director Cartoons TZA. Kama unakumbuka, tulikuahidi ya kwamba tutahakikisha tunafuatilia swala la ndege ndogo kuanguka yenye nambari 5HBOB, ya kwamba tutakuletea taarifa za kina kuhusu ndege hiyo. Na tumepata bahati ya kuzungumza na pilot ama rubani ambaye ameweza kuiendesha ndege hiyo, lakini kutokana na kupata changamoto akiwa angani, basi ndege hiyo ikatua kwa dharura katika eneo hili. Na tumsikie kile ambacho ametueleza pamoja na umaarufu ama ukongwe wake katika swala zima la kurusha ndege.
I am a pilot in Dar es Salaam, Tanzania. Yeah.
Okay, can you tell us the problem about the aeroplane?
So we don't know what the problem, but we were flying into Dar es Salaam and we had to do an emergency landing in the road here. We had an engine problem and we were too far from the runway. So we had to do a normal emergency procedure, which is to find an open space and to land and secure the aircraft.
You fly from where?
Mufindi. Tanzania for 10 years, since 2000 and late 2010. I fly caravans, jets, medevac, and this is the little one, the private plane. So I fly all over Tanzania, tourists, charter, medical flights, yeah.
Na huyo mwingine ni nani ambaye ulikuwa naye? Others.
My friend, yeah.
Your friend.
Kuna madhara yoyote yaliyojitokeza?
No, there was no injuries, everyone was fine. It was quite difficult because there's a lot of power lines, so we managed to put the aircraft without hitting any people, without hitting any property, in a safe way.